Ni takribani miaka 7 sasa serikali kupitia ufadhili wa shirika la Japani ilipokabidhi mradi wa mashine ya kukoboa mpunga kwa wananchi katika kata ya Mnadani, na sasa miaka 3 imepita tangu kufungwa kwa mashine hii bila kufanya kazi. Taarifa ya uwepo wa mashine hii na kwamba haijaanza kufanya kazi inamsukuma mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe kufika katika eneo hili kujionea hali halisi.
Kwa sasa tukabidi sasa tupate umeme kuzaliwa ukiunganisha kutoka pale kuja mpaka hapa. Ndio walitathminia akasema shilingi 600,000.
Tena
Ndio ile 600,000 ambayo walitoa
Ndio ile 600,000 waliotoa
ikaja hapa sawa.
ndio ikaja mpaka hapa.
ikaja hapa ikafanya kazi.
Kwa kilichosalia sasa ni hawa makonekta sasa wale wahusika
Wanatakiwa connect wapi? Mimi mwenyewe fundi, nionyesheni ni connect.
ni kuingiza sasa hapo mahali pa kufunga kama walivyoagiza wenyewe kwamba mashine hiyo watakuja kufunga wenyewe. Lakini sasa pindi wanapotafutwa ni kwamba sasa muda umeshaisha, hawapatikani. Ndio tatizo
Jamani, mimi sikubaliani nayo kabisa kabisa kabisa.
Hii mashine iko chini ya nani?
Ya serikali
Serikali kwa maana gani? Kwa maana ya wilaya.
Imetoka kwa wananchi, yani jamii,
kwa wananchi.
Nani katoa?
wafadhili wa Japani chini ya Wizara ya Kilimo.
Chini ya Wizara ya Kilimo.
Apigiwe Lekei aje hapa
Unaona?
atueleze.
Kwa sababu mheshimiwa,
Mkurugenzi, tuitie Lekei.
Tuletee Lekei aje.
Atupe majibu ya leo. Mimi sitoki hapa bila kujua majawabu ya hapa. Kwa sababu hapa kilichopo katibu, kuna mtu ana mashine kama hii anafanya hii biashara, kwa hawataki iwake ili yule binafsi afanye kazi.
Mbunge Saashisha akaonesha kukerwa na baadhi ya watendaji wa serikali waliopewa dhamana ya kusimamia miradi ya serikali kushindwa kuiona thamani ya miradi inayotolewa na serikali kwa lengo la kusaidia wananchi.
Nikaja hapa nikapambana, tukapata special transformer, marehemu mkuu wa mkoa kipindi kile, ikapatikana umeme. Umeme uko hapo. Wakaniambia wanahitaji fundi wa kuja kufunga, wanahitaji laki ngapi?
6.
Nikawapa 600,000. Mpaka leo mashine haijawaka. Kwa nini mashine haiwaki? Huyo mtu anayesema nauli alafu nimeacha simu kwenye. Leo nampigia waziri, nipe na jina lake huyo. Tumwambie kuna mtu anatuhujumu huko. Hii ni hujuma hii. Au wananchi hamhitaji mashine? Niseme tu tupeleke kwingine.
Tunahitaji.
Sasa nyie mbona hamui wakali kulinda mali zenu? Yaani nataka mbunge asimamie kila kitu. Wajibu wenu ni nini? Mashine si hapa. Mnashindwa kuwabana viongozi wenu.
Ili kupata kiini cha changamoto hii, akatafutwa muhusika wa mradi huu bila kupatikana ya majibu sahihi.
Hebu nani muhusika hapa anayesimamia huu mradi?
Yaani mashine
Mwacheni diwani kwanza. Mwenyekiti.
anayehusika kabisa
Anayefanya mawasiliano ni nani? Mtaalamu.
Mtaalamu alikuwa anahusika ndio wale kina Abu ndio walikuwa wanahusika kwa sababu si ndio alikuwa msimamizi wa hii mashine mwanzoni.
Abu ni nani?
sasa hivi wako wapi?
Lakini ni ngazi ya wilaya baada ya hapa, ni kazi baada ya ngazi ya wilaya, baada si baada ya kumaliza taratibu zetu.
Natafuta focal person, yaani yule mtu ambaye mnawasiliana naye dakika za mwisho huwa anaitwa nani? Ni nani?
Na ni nani anafanya mawasiliano naye?
Huyu anayefanya mawasiliano hapa ni nani? Na hao watu kwamba wanataka posho ndo waje, na kwamba hawana posho ndo maana hawaji. Huyo aliyepewa hizo sentence ndio tunamtafuta.
Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe akafanya mawasiliano na mmoja wa watumishi wa Wizara ya Kilimo aliyefahamika kwa jina moja la Mhandisi Florian.
Kauli za dharau kabisa.
Engineer,
Afanya nini hapa? Kama hawezi kusaidia wananchi.
habari ya kwako bwana?
Salama tu kaka, hali yako?
Salama. Hii mashine unaifahamu?
Hiyo mashine mimi siifahamu, lakini najua hiyo mashine kuna siku moja wamenipigia simu hao watu hapo. Wakaniambia kwamba mashine hapa, nikamwambia kwamba irrigation sisi hatuhusiki na mashine, watu wanaohusika na mashine ni watu wa mechanization.
Irrigation hamuhusiki.
Irrigation sisi hatuhusiki na mashine, na hizo mashine zilikuwa kwenye PHRD. Na bahati nzuri nilikuwa nasimamia mradi mmoja nani Mkindo ambao na tulikuwa tunajenga gara pale. Hizo mashine zilikuja zikiwa na item kama mbili au tatu. Item ya kwanza ilikuwa ni kwamba wananchi wajenge goda nani ile boma la nyumba ile.
Sawa.
Ya pili ilikuwa ni item ambayo wilaya kama wilaya wafacilitate kuingiza umeme.
Tayari.
Alafu ya tatu ina maana walikuwa wanatakiwa sasa watu wa mechanization walete hiyo nini hiyo mashine hapo hapo hivi.
Mechanization wanatokea wapi? Serikali gani?
Wako kilimo.
Chini ya wizara gani?
Ni Wizara ya Kilimo.
Aha. Kwa hiyo na hii unajua ni hela ya serikali.
Yes, najua ni hela ya serikali.
Chini ya Wizara ya Kilimo ambayo wewe upo.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ukikuta kinaharibika wala uhangaiki nacho kwa sababu sio wewe, haiko chini yako.
Hapana, mimi nilishatoa taarifa mheshimiwa, tunakumbuka tuliongea siku moja, nikapigia mpaka simu nikaeleza.
Hata hivyo, Mheshimiwa Saashisha baada ya kukosa majibu ya kina hasa kwa kile ambacho kimeonekana ni kurushiana mpira kwa watendaji hawa, aliahidi kuzungumza na waziri wa kilimo Hussein Bashe. Dickson Busagaga, Clouds TV, Hai.